Okay.
Okay. I go by the name Marian and I'm here to talk about my ex ambaye anaitwa Frank.
Tell me about Frank.
Well, ni kijana tu ambaye mshikaji tu poa. He's cool hivyo.
Unamchukia?
Ah, hapana, simchukii.
Unahisi anakuchukia?
Sidhani kama ananichukia pia.
Why did you guys break up?
We broke up kwa sababu tulikuwa tuna tofauti katika vitu, mambo mengi, tulikuwa tuna tofauti zetu, kwa hiyo we ended up breaking up.
Una miss nini kutoka kwa mpenzi wako wa zamani?
Wow. Missing mostly kuongea, talking about different things in life, hivyo more relations na ndugu zake, kwa sababu at some point nilikuwa nawajua some of ndugu zake na yeye alikuwa anajua some of my ndugu, so it was like a close kind of relation.
Okay. Mmeshawahi kufanya kitu ambacho ukikumbuka sasa hivi unatamani urudie tena na ex wako? Like, what was the most disrespectful thing you did with your ex?
Disrespectful?
Like, something crazy.
Something crazy. Okay. Kuna kipindi fulani hivi nilitoa sababu kuondoka nyumbani, lakini nilikuwa siendi hiyo place, nilienda kumuona. So muda ulivyoenda nikachelewa kurudi nyumbani, then my mama akanipigia simu akaniuliza uko wapi, so I had to hurry kutoka kwao mpaka kurudi nyumbani. Then at some point nilifikiri nimemtrick mama yangu, kumbe njiani kaja kutana naye akanikuta naye, so couldn't hide that. Then my mom got mad na hivyo sema baadaye akaja kupotezea tu.
Okay.
Yeah.
Inaonekana unampenda sana ex wako wewe.
Right now, yeah, basic kama marafiki tu.
Hai, na current wako anajisikiaje kwamba wewe na ex wako bado ni marafiki?
Yeah. Current wangu, well, yuko supportive na decision yangu, so mostly he's very cool with it, so hivyo.
Mtu gani ulikuwa unamwonea wivu akiwa naye?
Oh, kwa sababu most of times naweza nikaita a relation ilikuwa at some kind of long distance relationship. Kwa hiyo alivyokuwa anasoma, alikuwa anasomaga Musoma, so mimi nilikuwa bado niko shule. Kulikuwa kuna a girl ambaye walikuwa close sana, so yeah, that girl.
Ha?
Yeah.
Niambie birthday ya ex wako ni lini?
Birthday yake ni tarehe 20 July,
Okay. And when is your birthday?
24th November.
Ulikuwa unamnunulia nini?
Different things, clothes, a hat, sometimes a wallet, so just basic guy things.
Na yeye alikuwa on your birthdays anaku spoil?
I couldn't say spoil, but he tried his best kwa alivyokuwa anaweza.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unapambana sana wewe.
Mostly.
Nani alipelekea mahusiano kuharibika kati ya wewe na yeye?
Mahusiano kuharibika, naweza nikasema sote tulichangia.
Ah, lakini nani, kuna mtu lazima ana asilimia nyingi.
Yeah. Kwenye asilimia sitoweza kujua. Nahisi sote tulichangia kwa sababu ilikuja kuwa kwamba kulikuwa kuna miscommunication and evil. So at some point disagreements zikiwa nyingi, you just get fed up, ndo mambo kama hayo.
Ashawahi kukukasirisha kabisa ukasema siwezi tena?
Alishawahi, I think, but sidhani kama ninaweza nikakumbuka like a major main reason, lakini yeah.
Okay. Relationship yenu ilikuwa na muda gani?
Miaka 4.
4 tu?
Yeah, 4 tu.
4 tu?
Eh, 4 tu.
Ah, you guys shouldn't have break up jamani. Okay, ukienda sehemu ambayo wewe na ex wako You had good memories. Does that provoke anything?
Speaking of place ambayo we had memories, okay, ndo nilikuwepo like juzi nilivyoenda kumuona. So right now not really, trust me. I think
Miaka 4 ni mingi sana.
yeah, ni mingi sana, lakini at some point you just move on. Kwa hiyo hivyo miaka 4 nikienda hiyo sehemu, yani I just don't feel that much emotional kama zamani.
Shamsahau. Okay. So what would you like to tell mpenzi wake Frank sasa hivi, wa sasa hivi?
Oh, mpenzi wake Frank, right now.
Unamjua?
Yes, namjua cause ndo the girl ambaye nilikuwa namuongelea.
Hauna wivu? Oh.
So
Kwa hapo yeye ndo amepata chance sasa.
sijui, siwezi kusema kama yeye ndo amepata chance au vipi. So no, sijisikii vibaya.
Haujisikii vibaya hata kidogo?
No, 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 no.
No, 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 no.
Hapana, sijisikii vibaya kabisa, kwa sababu nilipo sasa feel like I'm happier than where I was before. So yeah.
Ooh, okay. So tumwambie bidada, Mweleze hapa jamani.
Yeah. So nachoweza kumwambia ni kwamba awe mvumilivu sana, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo anapitia, so anahitaji mtu wa kuwa naye karibu. Pia awe anamsikiliza na kumpa ushauri mzuri, like almost when anavyohitaji, yani hivyo.
Oh, that's sweet. So what do you think Frank ana feel vipi towards your ex, towards your current? Kwa sababu umesema current wako yuko okay na kuwa kwamba wewe na Frank ni marafiki. So what do you think Frank anajisikia vipi na
Well, nahisi kwamba sidhani kama namchukia, lakini
kind of jealous, right?
kind of jealous maybe at some point, maybe just a little bit.
Okay. So kwa kumalizia, tell us kwako ex ni nani? Ex ni nani kwako?
Ex ni rafiki yangu wa karibu sana, bado naweza nikamwambia vitu vinavyonisibu nyumbani labda au shuleni, na bado akanisikiliza, akanishauri, akanielewa. So kwangu mimi bado ni mtu wa muhimu maishani mwangu. Kwa hiyo sio kwamba nina hasira au tunachukiana, hapana. Tunaweza tukaongea, tukapiga story, tukataniana, mambo kama hayo ambayo ni kitu kizuri, kwa sababu unajua maisha hujui, labda anaweza akakusaidia baadaye. Kwa hiyo ndo maana unajaribu kuwa in a good way na kila mtu.
Asante sana Marian. Karibu tena.
Asante.
Na naitwa Frank Victor, ni mwenyeji hapa hapa Dar es Salaam na umri wa miaka 27 na ni mfanyakazi anayejitolea kwenye taasisi mbalimbali, mostly nakuwa kwenye hizi taasisi za zinazohusiana na watoto wa kike, kupaza sauti zao na kujaribu kutetea haki zao kwa ambazo wanakuwa wamekosa kulingana na tamaduni mbalimbali na mazingira ambayo wanakuwa. Hiyo ndo ishu kubwa ambayo nakuwa naifanya.
So tueleze kuhusu Mary.
Marian.
Yeah. Au wewe unapenda kumuitaga nani?
Okay. Marian hivyo hivyo.
Hamna jina lenu mnaitana? Mlikuwa mnaitana.
Nilikuwa napenda kumtania kwa sababu alikuwa na macho makubwa, wamuita sana mijicho. So yeah.
Okay. So tell me about her.
Marian kwa namba hii sijajua kwa ambapo tumekutana au Del Marian kama.
Anything, everything you remember.
Okay. Marian tumekutana ni miaka kama 5 iliyopita, no 6 iliyopita, na at that time nilikuwa nimetoka kwenye hard time ya kufiwa na mamangu mzazi. Kwa hiyo nikawa nimepata tatizo moja la kutokuwa napata usingizi. Sasa nikawa kuna siku moja nipo kwenye social networks na nini, basi kwa sababu nilikuwa sina cha kufanya nikajaribu kumtext, akareply, then Akawa ni mtu ambaye ni rafiki yangu sana, akawa ananielewa. Lakini as the first time haikuwa rahisi kuelewana mimi na yeye, kwa sababu unajua kuna namna ya maisha ambayo mwenzangu alikuwa nayo kwamba mostly kwa kama kishua fulani sana hivi. Sasa na mimi hizo nanilii kwa kidogo nilikuwa nimepishana nazo, lakini tukaenda taratibu, at the end of the day tukawa pamoja. Lakini in reality ni mtu ambaye ni mpole, hana upendo, lakini ni mtu ambaye anabeba sana vitu pasipo kusema, kwamba whatever umemuumiza hatakwambia, au imetokea yeye amekuumiza, hata ukimwambia hata kujibu chochote. So at the end of the day inakuwa unashindwa kumuelewa anataka nini, hawataki nini. Kwa yeah, kiufupi ni mtu wa hivyo, mtu ambaye anapenda kufanya mambo yake mwenyewe, ambaye ana uwezo wa kuishi maisha yoyote yale ambayo utamweka, lakini mtu ambaye huwezi ukajutia kumfahamu hata kama kuna misunderstandings zinatokea. Yeah, yupo perfect.
Nini kilipelekea mpaka mka break up kwa upande wako wewe?
Okay. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni kuna sababu nyingi, lakini sababu kubwa naweza nikasema ni umbali, kwa sababu kwa upande mmoja unajua mnapokuwa mnaishi mbali kuna baadhi ya vitu mtu anavikosa, na japo kuwa kwa upande mmoja katika uhalisia ni ile kwamba sisi binadamu tumeumbwa kwamba tunapokutana watu wapya mara nyingi huwa tunasahau wale ambao tulikuwa nao. Kwa sababu mimi nilikuwa nasoma mkoani, nilitangulia chuo at that time Melanie akaenda form 5, lakini nikawa najitahidi at least kuwa nahakikisha nakuja Dar ili kuweza kutoa ule umbali kwa namna moja ama nyingine. Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, unavyoelewa kwamba mostly tunavyotoka, unapokuwa mbali na mtu na unapokutana na watu wapya, ile huwa inasababisha kwa namna kubwa kusahau ni wapi umetoka. Aidha kama sio hivyo, ule upweke unapozidi unaamua kufanya plan B, kuangalia ni vipi ambavyo inaweza kuwa. Lakini katika kutafuta ile plan B unaweza ukaitumia ukihisi itaweza kusimama, afu muda ukipita hii A itarudi. Bahati mbaya unapitiliza. So kwa Melanie ndio kitu ambacho kilitokea. Alivyoingia chuo akakutana na maisha kwanza yapo open, kwamba hakuna name limit na marafiki ni wapya na watu ni wapya. Basi akaamua kuingia kwenye mahusiano. That time mimi nilikuwa naelekea mtihani wa mwisho kumaliza chuo, siku kama leo, kesho yake ndo naingia kwenye mtihani. Akanipigia simu akaniambia tunaweza kuachana. So nikamwambia siwezi, sitaki kujua sababu kwanza, subiria nikija Dar utaniambia. Na kwa nini nilijaribu kuambia hivyo? Kwa sababu mara nyingi huwa naamini kwenye kila cheating mtu anayokufanyia, yawezekana wewe ukawa ni sababu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sikutaka kumhukumu moja kwa moja, nikasema nikirudi Dar tutakaa tutaongea. Karudi Dar tukakaa tukaongea, nikajaribu kumuuliza sababu ni nini, kwa sababu sidhani kama kuna sehemu ambapo nimeenda kinyume na mahusiano yetu au kama kuna sehemu ambapo mimi nimekukwaza. Akaniambia wewe sio sababu, ila situation ambayo imetokea siwezi nikaisema. Basi unajua mpaka mtu anakuambia tuachane, ina maana amekaa muda mrefu, ameanalyze vitu vingi na ameamua kuchukua maamuzi. Kwa hiyo sikuwa na sababu kubwa ya kumwambia baki. Yeye ndo alisema kwamba tunaweza tukaachana, na nikajaribu kumuuliza sababu, akatoa sababu nyingi, lakini hakukuwa na sababu kubwa ya msingi. Lakini kwa upande wangu nilielewa kwa nini ile hali imetokea, na nikaamini labda nikishamaliza chuo nikija naweza nikatengeneza situation na nini, lakini ikawa ngumu, ikabidi nikubaliane na hali ambayo imetokea. Basi maisha ikabidi yaendelee kwa namna hiyo.
Mbona yeye anasema kwamba kuna mdada ulikuwa naye kwa chuo amekuchanganya nini? Yeye anasema wewe uliharibu.
Okay.
Unasemaje?
Kama nilivyosema mwanzoni, Melanie ni mtu ambaye hakiona kitu hawezi kukujudge wala hawezi kuja kuuliza.
Atakaa nacho. Kwa hiyo utashindwa kuelewa ni wapi unamkwaza au wapi umkwazi. Na kama tunavyoelewa ni kwamba mfano mi asilimia kubwa mimi marafiki zangu ni wasichana kuliko wavulana kwa asilimia kubwa, na sababu kubwa ni kwamba kuna sijui ni tafsirije, lakini in reality ukija kuangalia, hata ukiangalia wasichana wengi marafiki zao wengi ni wa kiume, na ni situation ambayo mimi ilinitokea kakuta marafiki zangu wengi ni wa kike. Na sababu nyingine naweza kusema kwa sababu ni mtu ambaye nakuwa mara nyingi nipo kwenye mambo ya mpira, kwa hiyo ni issue ambayo huwezi ukaescape hicho kitu. Na kuhusu huyo msichana, ni kweli nilikuwa na rafiki yangu ambapo hata huyo mtu ambaye anakuja kumuongelea alikuwa pia kwenye mahusiano yake at that time, na kwa muda ule nilikuwa sijui ni nini ambacho mimi Melian namkwaza, na mostly hata mimi kwa labda Melian akinitafuta akanikosa, alikuwa anampigia huyo mdada, atampigia simpati Frank, labda mimi naumwa, yule ndo atakayempa Melian taarifa mostly kwamba Frank anaumwa hivi na hivi, atamwambia basi fanya hivi ili hali iweze kuwa nzuri, kwa sababu at that time pia nilikuwa kwenye situation ambayo ilikuwa ni ngumu, nilikuwa na fight na masomo at the same time nimetoka kwenye msiba mama, lakini nilikuwa na mambo na majukumu mengi ya kifamilia kujaribu kufight kuhakikisha nayaweka sawa, kwa sababu ndio mtoto wa kiume ambao nilikuwa nimebaki kwenye familia baada ya mama kuwa amefariki. Kwa hiyo na wadogo zangu nyuma, kwa hiyo nilikuwa na situation ambazo zilikuwa ni ngumu. Kwa at that time nilikuwa naweza kukuta naweza nikamaliza wiki nzima sijaingia darasani, nipo room tu na mtu yeyote asijue kwamba nipo na exist ndani ya chuo. Kwa ile situation mbele nakuwa hana position nyingine yoyote ya kuomba msaada kujua mimi naendeleaje zaidi ya kuja kwa huyo dada. Na yule dada at that time pia alikuwa na mahusiano yake ambayo pia huyo mtu wake alikuwa anakaa naye hapo hapo chuo. Room yangu afu room ya inayofuata ilikuwa ndio ya kwake na huyo mtu wake. Sema situation ya Melian ambao yeye kama nilivyotangulia mwanzo hakuwa ulizi kwamba labda unanikwaza sehemu fulani. Naweza nikamwambia nipo kwa Kathleen. Haulizi kwa Kathleen upo na nani? Kwa sababu mostly nilikuwa naenda kukaa kule na kula pale kwa Kathleen na mpenzi wake, narudi chumbani kwangu, kama wanatoka out tunaenda wote. Kwa hiyo yeye hakuwa, hata nikimwambia kwa Kathleen haelewi nipo na nani na nani. Kwa hiyo mwisho wa siku kama nilivyotangulia kwamba hakusema, hakutaka kujua, na mimi sikujua kwamba anamkwaza, kwa sababu at that time sikuwaga, hata yeye alikuwa na marafiki zake ambao hata mimi nilikuwa sinaga muda wa kumjaji sana, kwa sababu nilikuwa naamini kama ni cheating mtu ataamua kucheat, hata kama nitamfuatilia vipi atakucheat tu. Kwa ambacho nilikuwa naamini hata akiniambia nipo na fulani, naenda na fulani, nimeenda sehemu fulani, kwangu nilikuwa naona ni sawa. Akiniambia nimeenda klabu, nitachomuuliza umeenda klabu na nani, nipo na fulani, upo safe, ndio nawaamini, basi nitamwacha.
Kwa hiyo the girl aliyekuwa anamhisi sasa hivi ndio wifi yetu.
Yeah.
Wewe unadhani anajisikiaje?
Okay. Sijajua anajisikiaje kwa sababu
Cause ameelezea hapa anaumia sana. Anahisi kama umembetray.
Ana haki ya kuumia. Siwezi nikasema kwamba hawezi kuumia kwa sababu yawezekana, sio yawezekana, ni kitu ambacho hakukitegemea kwamba labda yule ndiye ambaye angekuja kuwa, lakini ilinibidi, nilishaona kwamba tume move on na kulingana na situation ambayo yeye ilikuwa imetokea at that time, kwamba ameamua kufanya kile ambacho alikuwa ameamua kufanya, kwamba sasa nahitaji kuwa na mtu. Na at that time nilikaa almost mwaka mzima pasipokuwa na mahusiano, kwa sababu niliona pia situation ambayo nilikuwa nayo, nimepoteza mtu, nimekuwa na mtu miaka 4, then tume broke up from nowhere, kwa nikawa nahitaji kwanza kupumzika. At that time nimekaa na huyu dada naye akawa ameachana na mtu wake. Kwa hiyo kwa sababu pia kama unavyoelewa ni kwamba ni mtu pia ambaye nilikuwa namfahamu, na kipindi ambacho Melen ameondoka kwenye mahusiano na mimi, ni mtu ambaye alibaki pia kuendelea kusimama kwa upande wangu. Kwa hiyo hata baada ya yeye kuwa amepatwa na hali fulani kwa mahusiano yake, tukawa watu wawili ambao tuna situation inayofanana, kwamba kila mmoja ameumia na kila mmoja yupo kama alivyo. Kwa hiyo tukaendelea kuwa na yale maisha at the end of the day, tukaingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo sikuwa naiona sababu ya kunistopisha mimi kuwa na yule mtu wakati mwenzangu tayari kashasonga mbele kwenye safari yake ya maisha ya mahusiano. Kwa nikaona okay, hebu niendelee na mtu ambaye namjua, ananijua na nishajua ni mtu anaye wa namna gani, anapenda nini, nimeshajua hali yake halisi ya mahusiano tangu kwa nyuma, anajua udhaifu wangu uko wapi. Kwa hiyo na kwa sababu pia ni mtu ambaye kwa amesimama na mimi katika hali ile ngumu ambayo nilikuwa nao at that time. Kwa hiyo maana ikapelekea pia tukaingia kwenye date na mpaka sasa.
Okay, basi hebu mgrade Mary katika 1 to 10, Mary anafaa kuwa kwenye namba ngapi hapo? Ex wako.
9.
Ah, 9. Hiyo moja unamwachia nani?
Yeah.
Current?
Hapana, nimemwachia, hawezi kuwa perfect.
Okay, true. So na current wako anajisikiaje kwamba sasa hivi una mahusiano, bado una mahusiano ya kirafiki na Mary? Anamjua Mary?
Yeah, anamjua.
Okay.
Anamjua vizuri kama kwa sababu nimetambua kwamba before hajaanza kudate na mimi, Mary situation yoyote alikuwa anaomba msaada pale kwamba endapo mimi nipo kwenye hali ngumu, pale anapokuwa anaomba. Kwa hiyo anajua na anachojua ni kwamba hawezi kutenganisha hilo jambo kwamba atachukia, japo katika uhalisia lazima hawe na hofu, kwa sababu unajua watu ambao umekuta wamekaa miaka 4 wameachana and still unaona wana mawasiliano, inakuwa ni ngumu. Lakini kuna wakati inabidi aelewe situation, kwa sababu unamwambiaga kwamba kuna maisha nje ya mahusiano. Anawezekana kweli huu tumeachana, lakini I don't know kesho atanisaidia wapi au wewe atakusaidia wapi. Kwa hata kwa upande wake sinaga kawaida ya kumuingilia kwa habari ya exes wake, huwa hiyo kawaida sina. Kwa hiyo hata kwa sababu nishamwacha yeye kuwa free, ndo maana yeye pia anakosa sababu ya kuja upande wangu na kuambia don't do it.
Okay, Mary alisema ulikuwa humspoil kwenye birthday zake, yeye amekuspoil nini? Eh? Why, kama why jamani?
Okay, nahisi uongo mbaya kwa sababu kama angeongea ukweli, hata birthday yake ya mwisho ya mwaka jana, nakumbuka saa 6 kamili mimi ndo nilikuwa wa kwanza kumwish kwa kumpigia simu. Na hiyo ilikuwa ni kanuni yangu kila birthday yake. Mimi ni mtu ambaye si believe in social networks, huwa siamini maisha ya mtandao. Kwa hiyo mostly na nilikuwa na kanuni yangu moja, kwa sababu kwanza mimi nilivyolelewa nimelelewa kwenye maadili ya dini. Kwa hiyo mostly ilikuwa ikifika iwe birthday yake iwe birthday yangu, inapofika ile saa 6 kamili nitampigia, kama ni Marian nitamwambia hey, happy birthday, kama ni hivyo tutasali, after that tutaendelea. Na birthday ya mwisho tumeshaachana tuna miaka 2, still bado nilimpigia mimi nikamwish, tukasali pamoja, then tukaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo ukisema kwamba sijui, kama nilivyosema ni vigumu kumuelewa Marian kwa sababu sio mtu anayekuwa open kwamba anataka nini. Lakini leo hii ukipita hata kuna baadhi ya page zangu bado huwa kuna picha za Marian.
Kwa unampost current wako anajisikiaje bado picha za Mary zipo bado?
Kama nimekuambia kwamba mimi ni mtu ambaye kama kitu nakufanyia basi nahitaji unifanyie hivyo, nikiwa na maana sio mtu ambaye yeye pia namcontrol kwamba unabidi ufanye hivi. As long anachokifanya naona ni sahihi, anaona yeye ni sahihi na hakina madhara kwenye mahusiano. Zile picha nahisi na picha kama mbili nazo ni za tangu 2014 ambazo sijai kuzifuta, zipo. Kwa hiyo sidhani kama zina nani yoyote, na bahati mbaya hata mtu wangu ambaye ninaye sasa sio mtu wa mitandao.
Yani hana muda na mitandao.
Alright, so unamshauri nini current wake au exes, watu na ex zao huko ambao na wengine wanakuwa wanagombana, lakini nyie inaonekana wewe na Mary bado mna uhusiano wa kirafiki, maana yeye aliposema anaweza bado akakupigia simu nini. Kwa hiyo ushauri wako kwa ma ex wengine huko nje?
Okay. Ambacho naweza kusema tukumbuke kuna maisha nje ya mahusiano. Kuna maisha baada ya mahusiano, kwamba maisha hayajengwi na mapenzi tu, kuna mambo mengi. Na kama binadamu, kwa sababu haina maana mkiachana basi maisha yameisha. Kwa sababu leo hii naweza nikagombana na Melian, lakini kuna shida ambayo ninayo ambayo Melian ndo mtu pekee anaweza kanisaidia.
Ukipata nafasi ya kumrudia Mary na kumuomba kuyarekebisha, mrudiane, is there a possibility
Siwezi nikasema direct kwamba kunawezekana au haiwezekani, kwa sababu yaani ndo nataka niweke sawa kwamba unajua maisha ya mahusiano huwezi ukayatabiri.
kwako wewe?
Naweza nikasema hatuwezi, lakini at the end of the day tukarudiana. Mimi huwa naamini mwisho wa siku destiny yetu inapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo anaweza kaamua. Siwezi, ikitokea it's okay, lakini isipotokea pia it's okay. Kwa hiyo anything can happen kwenye maisha.
Haya, nashukuru kwa kufika studio. Usiogope kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu at Rospo Media.
Ah, hayo utasema wewe.
Uncut.
Hayo utasema wewe kashamaliza.
Asante sana, asante sana. Tutaka tupate sura ya mwisho na picha ya mwisho.